KTN, Bulimbo, Kakamega.
The call by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi for a referendum on some key constitutional issues alongside the 2027 general elections continues to divide Kenyans. Some leaders have come out in support of the proposal, while others have outrightly opposed the move, claiming it was a plot by the ruling Kenya Kwanza government to extend its reign.
Ukiangalia Mheshimiwa Musalia amesoma, nusu yanatokana na BBI, ameweza kuyaleta, nusu yako katika NADCO report, ameweza kuyaweka pale. Kwa hivyo naona kama Mheshimiwa Musalia amesummarize yale ambayo yalikuwa katika BBI na yale ambayo yako katika NADCO report, na mimi nasema tuunge mkono hiyo discussion.
Hiyo sisi hatuwezi kubali. Hata tumeambia Mungu hivyo hivyo, Mungu usikubali hawa watu wapindue katiba.
Na tungewaombea Mungu waache hiyo mambo ya kujifikiria wenyewe, wafikirie mambo ya wale watu waliwachagua.
But the approach they are using, it's more or less like there is a hidden thing, because they should have sold this one to the leaders, members of parliament, get a consensus, and they agree which is the direction to move.
We shall reject any attempt to alter the constitution as it is.
Akiongea mambo ya term isongeshwe from 5 years 7 years. Sasa ikiingia kitu kama hiyo, sisi wananchi sisi tutasema hapana, tutapinga hiyo.
Ni njama za kisiasa na sivyo vitu ambavyo vinalenga maisha ya wananchi, raia wa kawaida, Mkenya wa kawaida, na ambavyo vinaweza kunufaisha taifa la Kenya kwa njia yoyote.